Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa vita dhidi ya Hezbollah bado havijaisha, akitangaza kuwa hatua inayofuata ni kushughulikia tishio la ndege zisizo na rubani ama drones ambazo zinatumiwa na kundi hilo nchini Lebanon. Kauli hiyo imekuja siku ya jana baada ya jeshi la Israeli kudai kufanikiwa kuharibu maeneo ya maficho ya Hezbollah kusini mwa Lebanon, hatua ambayo Netanyahu amesema ni sehemu tu ya operesheni pana ya kijeshi. Akizungumzia kuhusu mkakati unaofuata, Netanyahu amesema tayari alitoa maelekezo wiki chache zilizopita kuanzishwa kwa operesheni maalum ya kuondoa kabisa tishio la drones, akisisitiza kuwa mchakato huo utachukua muda, lakini hatimaye watafanikiwa tu kwa hali yoyote. Kauli hiyo inaashiria uwezekano wa kuongezeka kwa mashambulizi ya Israeli ndani ya Lebanon, huku drones zikionekana kuwa silaha muhimu inayotumiwa na Hezbollah katika vita hivyo vya kisasa. Kauli hii pia inaongeza wasiwasi wa kuongezeka kwa mvutano katika mpaka wa Israeli na Lebanon, ambapo mashambulizi ya mara kwa mara kati ya pande hizo mbili yamekuwa yakiripotiwa na kuongeza hofu ya mgogoro mkubwa zaidi wa kikanda licha ya makubaliano ya usitishaji wa mapigano. It's a King Kari, mnyama mkali. Hii ni A Digital, endelea kutufuatilia.